Aliyotuwekea ya kwenda kukaa katika Yerusalemu mpya. Ndio maana wenzetu walikuwa wanaimba wakati ule, mji ule unamelemeta umepambwa maua, mji ule unamelemeta umepambwa maua, barabara zake dhahabu, maua, kila kitu, kila kitu. Tamani hiyo, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Mstari ule wa 25 na wa 27 anasema nini pa 25? Anasema na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake. Mstari wa 27, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo ya uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Glory be to God. Tamani kuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Wewe unayenisikia hapa live na wewe unayenisikia kwa njia ya YouTube, inawezekana hujaokoka. Huwezi kuandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo isipokuwa umeokoka. Unapoamua kutubu dhambi zako, unapoamua kumkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, jina lako linafutwa kwenye kitabu cha hukumu na jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo. Maana yake unakuwa umepewa qualification ya kuingia katika mji wa Yerusalemu mpya ambao misingi yake mwenye kuubuni na mwenye kuutengeneza ni Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Nataka kumalizia kwa haraka sura ya 24, japo hatujaisoma. Nataka kukupa homework, utakwenda kuisoma nyumbani. Amen. Lakini nataka kueleza mambo ya msingi hapa ninayoyaona nikimaliza leo hizi chapter mbili. Sura ya 24 tunaona mambo ya msingi. Tunamuona Ibrahim, tunamuona mjakazi wa Ibrahim, tunamuona Rebeka, tunamuona Isaka. Na hii sura inazungumza sana kwa habari ya mambo ya kuoa, kuolewa na vitu kama hivyo, mambo ya ndoa na vitu kama hivyo. Sasa kuna mambo ya msingi nataka nikudokolee hapa. Nikudokolee. Jambo la kwanza ninaloliona kwenye chapter hii, namuona Ibrahim kama baba. Kama baba akitimiza wajibu wake wa kutoa maelekezo juu ya mtoto wake kwa habari ya mwanamke wa design gani anatakiwa kuoa. Unajua neno baba maana yake ni source, ni source, ni chanzo. Yaani baba yoyote yule anatakiwa awe chanzo cha baraka, chanzo cha uadilifu, chanzo cha upendo, chanzo cha imani kwenye familia, chanzo cha maarifa, chanzo cha uongozi mzuri katika familia. Baba maana yake ni source, ni chanzo. Ndio maana unamuona Mungu Baba, yeye ndio asili ya wema wote, yeye ndio asili ya upendo, yeye ni chanzo, unajua, cha utakatifu, ni chanzo cha kila kitu. Baba ni source. Lakini usipokaa vizuri, shetani akakukalia, unaweza ukawa wewe ni baba lakini ukawa ndio chanzo cha magomvi ndani ya nyumba, ukawa chanzo cha maisha ya ukahaba ndani ya nyumba, ukawa chanzo cha kupotosha watoto ndani ya nyumba, ukawa chanzo cha kuleta vurugu ndani ya familia, kwa sababu hujakaliwa na Mungu, umekaliwa na Ibilisi. Kwa hiyo badala ya kuwa source kwenye mambo mazuri, unakuwa source kwenye mambo maovu yenye kuangamiza familia. Ibrahim anakava nafasi yake kama baba. Anamwangalia mtoto wake, anaangalia future ya mtoto wake, kwamba future ya mtoto wake inategemea design ya mwanamke atakayemuoa. Kwa hiyo anachukua jukumu la kumwambia mfanyakazi wake, nenda kamtafutie mtoto wangu mke. Yeye Ibrahim haingilii kati kwamba Isaka aoe mwanamke gani. Hamwambii kwamba oa huyu, oa huyu. Anamtengenezea muongozo, anamtengenezea guidelines. Anamwambia usimchukulie mwanangu mwanamke kutoka kwa hao Wakanaani nilio miongoni mwao. Kwa nini? Kwa sababu Wakanaani walikuwa ni watu ambao hawana maadili ya Mungu wa Ibrahim. Walikuwa ni watu sio waadilifu, watu wa kuabudu miungu mingine, watu waovu. Kwa hiyo akawa anaona sasa mtoto wake akipata mwanamke wa design hiyo ata deviate from the truth.
Kwa hiyo ana set guidelines kwamba mwanamke utakayemuoa lazima awe mwenye imani ya kweli. Sikuchagulii ni nani, lakini lazima awe mwenye imani ya kweli. Ibrahim kama baba alimguide mtoto wake. Leo hii wa baba tumepoteza wajibu wetu, son father relationship, father son relationship. Kumwambia tu mwanangu unahitaji kuoa, lakini usichukue mtu ambaye hana imani ya Mungu tunayemwamini, hata kupeleka tofauti na misingi yetu. Anamwambia tafadhali, tafadhali usimchukulie mwanangu mke miongoni mwa Wakanani, nenda kwa ndugu zangu, nenda kwa ndugu zangu kule Harani, nenda kwa ndugu zangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu alikuwa Ibrahim anazingatia uadilifu, anazingatia imani ya kweli. Kwa hiyo anamwambia hawa hawa hawana imani ya kweli, hawana uadilifu, hawamjui Mungu wa kweli, haiwezekani, watavuruga future ya mtoto wangu. Nenda kamtafutie miongoni mwa ndugu zangu. Lakini jambo la pili, yule mjakazi wake baada ya kupeana kiapo na Ibrahim, tunaona pale anamwambia kwamba yule mjakazi anamwambia Ibrahim, sasa kama nimekwenda huyo msichana akakataa kuja na mimi itakuwaje? Nimrudishe mtoto wako kule? Ibrahim anamwambia no, usimrudishe mwanangu wapi? Uko Harani, uko Mesopotamia, usimrudishe. Manake mwanamke atakayemuoa lazima amfuate ili aje kulitunza kusudi la Mungu. Lipo kusudi la Mungu ndani ya Isaka. Akirudi huko kwa ajili ya mwanamke atapoteza kusudi la Mungu. Mwanamke anayemuoa lazima aje kutunza kusudi la Mungu. Kwa hiyo anatoa hizo guidance. Kwa nini hataki Isaka asiende kule? Anataka mwanamke aje, kwa sababu mwanamke anayekuja anakuja kutunza kusudi la Mungu. Unapotaka kuoa, chagua mwanamke atakayetunza kusudi la Mungu, lakini sio atakayeliua kusudi la Mungu. Mwanamke atakayeelewa Mungu amekuitia nini, na kwa sababu hiyo atakayetunza hilo kusudi kuendelea mbele, lakini sio atakayekurudisha nyuma. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji wale wanaotaka kuoa na kuolewa, unahitaji mwanamke atakayelitunza kusudi la Mungu na kukupeleka mbele, lakini sio kukurudisha huko ulikotoka. Anasema usimrudishe mwanangu huko. Huko tulishatoka. Tumebeba kusudi la Bwana. Mimi nikilala pamoja na baba na Mungu wangu, kusudi hilo litabaki ndani ya mtoto wangu, aende. Lakini ili aende lazima apate mwanamke atakayeweza kulitunza hilo kusudi. Wewe mtoto wa kike ulioko hapo, umejiandaa vipi kwenda kutunza kusudi la Mungu ndani ya huyo mwanamke, mwanaume unayekwenda kupewa? Usifurahie tu kuingia kwenye ndoa kwa sababu unataka kuingia kwa jinsi ya mwili. Hapana, itazame ndoa kwa jinsi ya rohoni, kwamba liko kusudi ambalo Mungu anakupeleka kwenda kulitunza. Nakumbuka mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kuhifadhi. Mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kutunza. Ndio maana wanaume hatujapewa uwezo wa kubeba mimba. Uwezo wa kubeba mimba wamepewa wanawake. Ndio maana anaweza akawa na ujauzito asilalie lile tumbo, kwa sababu wamepewa uwezo wa kuhifadhi mpaka miezi 9 mtoto ndio azaliwe. Unapelekwa kwenye ndoa kwenda kutunza kusudi la Mungu mahali pale. Bwana asifiwe sana. Sio mimi kama hivyo tunaachana. Ulikuja kutunza kusudi la Mungu, unamwachia nani hilo kusudi la Mungu? Changamoto utakazozipata ni kwa sababu ya agreement uliyoingia ya kulitunza kusudi la Mungu. Ndio. Kwa hiyo hizo changamoto lazima uonyeshe commitment yako ya kushughulikia hizo changamoto ili kutunza kusudi la Mungu. Sijui kama mnanielewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama usingeingia kwenye agano la kindoa, usingepata hizo changamoto. Lakini changamoto zimekuja as a result of your agreement. Marital covenant. Sasa Hizo changamoto, pamoja na hizo changamoto, onyesha commitment yako kwa sababu ya kile Mungu alichopeleka kukitunza mahali pale. Mwanamke ni mtu mtunzaji. Niliwahi kuambia hapa siku moja, hata mwewe akitokea namna hii, yuko jogoo hapa na vikuku na temba na vikuku vikuku, mwewe akitokea jogoo linakimbia, lakini lile temba linapanua mabawa namna hii, watoto wanafanya nini? Wanaingia, anawahifadhi, anawaficha, anawaficha. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo lingine ninaloliona, Ibrahim anamshirikisha Mungu. Baada ya yule mtumishi wake kuona kwamba ana mashaka, sijui itakuwaje, anamwambia Mungu aliyenitoa Uri ya Wakaldayo atamtuma malaika wake akuongoze. Swala lolote linalohusiana na ndoa, yani lazima Mungu ahusike, lazima Mungu akuongoze, lazima kumtafuta Mungu ili akusaidie. Usiende kwa akili zako, usiende kwa hisia zako, usiende kwa kusukumwa na tamaa za mwili wako. Mungu akusaidie kukuongoza. Anasema Mungu aliyenitoa huko Uri ya Wakaldayo akanileta, atamtuma malaika wake akufanikishe katika hilo jambo ili upate mtu sahihi. Lakini jambo lingine ninaloliona ni tabia ya mwanamke. Tunaiona tabia ya Rebeka, kwa sababu yule bwana alipokwenda akaanza kuomba Mungu, akamwambia Mungu, naomba nikifika tu msichana wa kwanza atakayekuja na sijui na maji na nini, nikimuomba anipe maji anyweshe na ngamia wangu. Na kweli hajamaliza kusema yale maneno moyoni mwake, Rebeka anatokea. Alipomuomba maji akamwambia nitanywesha na ngamia wako. Mtoto wa kike mwenye adabu, aliyefundwa akafundika, mwenye maadili. Watoto gani wa kike sasa hivi wanaweza kukwambia naomba maji, afa kukwambia ninyweshe, na nakwambia nani aweze, unanichosha mimi na mingamia yako na nini? Nani asumbuke hiyo? Yaani unaona kabisa hakuna uadilifu. Lakini sio Rebeka. Alimwambia baba, naona sio wewe peke yako, hata ngamia wako wana kiu. Niko tayari kuwanywesha hao wote. Mtoto mwenye adabu, msichana aliyetengenezwa, aliyefundwa akafundika. Unapooa sio unaoa tu mzuri kwa sababu ana reception iliyotulia, sijui ana usafiri, sijui figa namba 8. Unapotoka chukua hiyo figa namba 8, alafu mtu hana maadili, wafwa, umekufa. Nakwambia sijui utapeleka wapi hiyo figa namba 8, utapeleka unazunguka zunguka nayo, lakini maadili hovyo hovyo, utaipeleka wapi? Reception iko vizuri, maadili hovyo, unapeleka wapi hiyo reception? Hata angekuwa na mguu sijui namna gani, anavaa kimini huku na kuchuchumia namna hii, mguu unaonekana, maadili hovyo hovyo. Mtoto wa kike alikuwa mwadilifu na anaonekana kabisa Rebeka alikuwa mwenye bidii hadi waka. Unawezaje kunyosha wale mangamia wote wale? Alikuwa ni mtu mchapakazi. Watoto wetu wa siku hizi ni wavivu, wavivu, hata kupika tu wavivu. Twende bwana tukachukue take away pale, take away. Wewe umeolewa, take away, take away. Come on. Pika, ingia jikoni mtoto wa kike, pika, pika. Sasa mimi siwafanyii kitchen party hapa, kama mkufanyiwa shauri yenu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini jambo lingine ninaloliona hapa, walikwenda kuwashirikisha wazazi, hawakuishia pale. Akamwambia kwenu kuna nafasi, Rebeka akamwambia ipo nafasi. Walipokwenda akajiintroduce kwa wazazi, kuonyesha kwamba swala hili limepata ridhaa ya wazazi, tupate baraka ya wazazi, tusikaekae kihuni tu tumechukua na tupate baraka ya wazazi. Lakini mstari wa 57 unaona utayari wa msichana. Wanamuuliza, bwana, watu hao vipi utaenda nao? Rebeka anasema mimi niko tayari kwenda nao. Hakulazimishwa na mtu kwamba oh, baba kanilazimisha, oh sijui nikilazimisha. Alikuwa tayari kwenda nao. Unaona hapa hakukuwa na ujanja ujanja, hapa hakukuwa na ujanja. Siku hizi ni ujanja ujanja mwingi.
Watoto wa kike na kiume ujanja ujanja mwingi, akiona tu hapa naweza kuachwa, anajilengesha lengesha kwanza apewe mimba, alafu anaona sasa utaniacha vipi sasa? Wanaanza kufanya haraka haraka wafungishwe ndoa huko kanisani. Lakini alilazimisha fulani hivi, alilazimisha fulani kwamba huyu namtegea tu kwamba anipe mimba hapa alafu tufunge hivyo, kwa sababu hata niacha tena akinipa mimba. Nakwambia hivi, usifanye hayo mambo ya kijinga. Usifanye hayo mambo ya kijinga. Kama mtu hajakupenda, ieleweke wazi hajakupenda. Na kama mtu amekupenda, ijulikane wazi amekupenda. Unaweza ukapewa mimba na ukaachwa hivyo hivyo kabisa. Lakini jambo ninaloliona, Rebeka alipomuona tu Isaka, connection huku ndani ikagonga. Akauliza, akawa anataka sasa akawa anataka uthibitisho, anasema yule ninayemuona kule ni nani? Akamwambia, hey, huyo ndio mwenyewe. Unajua mioyo iligongana wa kwake na wa Isaka kule, kukawa kuna mvutano fulani. Alipothibitishiwa tu kwamba huyo ni mwenyewe, mtoto wa kike kwa adabu zote, Biblia inasema akachukua shera yake akajifunika namna hii. Akajifunika namna hii. Biblia inasema Isaka akaenda akampokea, akamuingiza kwenye nyumba ya mama yake. Alafu anasema akampenda, akampenda. Watoto wa kiume. Usimweke mwanamke ndani ukafunga naye ndoa alafu baada ya siku mbili upendo unaondoka. Biblia inasema Isaka alimpenda Rebeka, alimpenda. Kumpenda ni pamoja na kutumia muda pamoja na mke wake. Kumpenda ni pamoja na kumheshimu. Kumpenda ni pamoja na kumjali. Kumpenda ni pamoja na kumsikiliza. Lakini kabla ya hapo unaona Isaka, Biblia inasema alikuwa uwandani kule kwenye bonde anatafakari. Isaka alikuwa mcha Mungu. Mtoto wa kike, usijipeleke kwa mtu ambaye sio mcha Mungu, hajui kumtafakari Bwana, hana hofu ya Mungu, anayekwambia kwambia tu, oh, nipe nipe, tuanze tuanze. Kataa, kataa, kwa sababu kama haonyeshi uaminifu kabla ya, ataonyeshaje uaminifu mkishaingia ndani ya ndoa? Hakuna. Kama hawezi kustahimili sasa, anawezaje kustahimili mkiwa ndani ya ndoa? Kwa sababu kuna kuugua. Mtu anaweza kuugua miezi 6, unafanyaje? Kama sasa hivi hawezi, nakwambia tuanze tuanze tuanze, manake hawezi kuvumilia aingie kwa adabu. Mkiingia kwenye hiyo ndoa alafu mwenzako anaumwa miezi 6, unafanya nini? Au mwenzako kwenda kusoma mwaka, manake unafanya? Manake tunasema kwamba hapa vitu vimeharibika tayari. Kwa sababu kama ulishindwa wakati ule tu, utawezaje tukiingia ndani? Unawezaje tukiingia ndani? Siwaambii theory, siwaambii theory. Mnaweza mkaoana leo, mmekaa, mmefurahia mwezi wa kwanza, wa pili, mtu kapigwa ugonjwa, miezi 6 unauguza. Unafanya nini? Isaka alikuwa mtu wa kutafakari, mcha Mungu, watoto wa kiume. Hatuwezi tukaendesha ndoa tusipokuwa na tafakari ya mambo ya kimungu. Hatuwezi tukawapenda wake zetu namna. Na Biblia inasema Rebeka alipeleka faraja kwa Isaka, maana Isaka alipopotelewa na mama yake, mama yake alikufa, alikuwa kama hana faraja. Lakini kuja kwa Rebeka kulileta faraja kwa Isaka. Mtoto wa kike, peleka faraja kwa mmeo, na usipeleke maumivu na mateso na vitu vingine. Peleka faraja. Bwana asifiwe sana. Hiyo dozi inatosha kwa leo. Hiyo dozi inatosha. Rebeka, umepoteza muda wako kuja hapa leo? Umepata faida eh? Asante sana. Kama kuna swali, unaweza kukata. Kama kuna swali tunapofika.